Cha Mugai, eneo bunge la Malava, kila mmoja ana maswali mengi bila majibu kuhusu ni kwa nini Hannah Mkangai, mwanamke wa umri wa miaka 45, aliamua kujitia kitanzi kwa kunywa sumu kwa sababu ya kupoteza shilingi 500.
Sisi tulishangazwa sana kusikia kwamba amekunywa sumu. Mtoto alikimbia akakuja kutuarifu ya kwamba mamake alikuwa amekunywa sumu. Tukakimbia mpaka tuje tuhakikisha amekunywa sumu ya aina gani. Tulipofika tukampata ameketi pale kwa bench. Kuingia kwa nyumba tukatafuta ile box tukapata ya kwamba alikunywa sumu ya Triatix. Kwa hivyo tulipomuuliza ni kwa nini amekunywa sumu, alitujibu tu ya kwamba ni watoto wamefanya akakunywa sumu, maana huwa wanamsumbua na babake ashughulike.
Ati mama siki pesa, kuna pesa alikuwa na shilingi 500 na hiyo pesa akaweka, lakini sasa alipotea mahali aliweka. Sasa alianza kutafuta, akalazimisha watoto kutafuta.
Baada ya kupata fedha hizo zilizokuwa zimepotea, hasira za mwenda zake hazikushuka, bali alifululiza hadi sokoni na kununua sumu iliyotenganisha nafsi yake na mwili.
Ndio ikapatikana. Sasa saa ile ilipatikana, wakampea. Kuna mtoto ya tata yake mkubwa alikuwa anamuita Koko, alikuwa amekuja naye hapa. Sasa huyo ndiye alipata hiyo pesa. Sasa vile alipata akampea shilingi 500, alitoka tu na miguu, hakuvaa hata nini patipati, na akapanda tu pikipiki mpaka Malava. Nasikia alinunua nini Tactics.
Aliposikia kwamba wanaleta pikipiki ya kumpeleka hospitali, pia akatoka akateremka huko chini mbio. Watu wakawa wamejaa, wakamfuata, wakamrudisha hapo kwa boma, wakamsihi apande pikipiki, akawa amekataa. Lakini walijaribu kadri ya uwezo wao. Baadaye akakubali na wakamweka kwa pikipiki akaelekea hospitalini.
Kwa sasa ombi la familia mwenda zake ni moja tu, wahisani kujitokeza na kumsaidia Mulunda Mkangai, mzee aliyefiwa kuwasomesha wanawe watatu ambao mwakani wanajiunga na kidato cha tatu.
Mpaka saa hii sina mbele wala nyuma, ama sijui, hatukukuwa tumekosana. Mama alikuwa mzima tu. Sasa mimi nasomesha, sina hata pesa ya kusomesha yeye. Kama kuna viongozi wanaweza kunisaidia, wala wanasikia, wanaweza kunisaidia.
Wamekuwa wakishirikiana na shemeji yangu ambapo wamekuwa wawili pamoja, lakini vile ameondoka amepatwa na msiba wa kuwakimu kimasomo, chakula na mahitaji mengineyo.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, mimi ni Mulindi Kerwi.